Wasomaji wako hii leo ni Grace Kengalame na Joseph Msami.
Naam, tatu tulivu kabisa pana shaka na kwako pia mtazamaji, na karibu katika taarifa ya habari ambapo unaweza kushiriki nasi kwa kutoa maoni yako juu ya yale utakayosikia katika taarifa hii ya habari. Andika neno habari, acha nafasi, andika ujumbe wako katika simu na kisha utume kwenda namba 15788 na tutausoma ujumbe wako mtazamaji.
Naam, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amefika mkoani Ruvuma akiendeleza kampeni zake za kuwania kiti hicho cha urais.
Mapema asubuhi akimalizia kampeni zake wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, Profesa Lipumba ameahidi kuboresha mafao kwa wastaafu waliotumikia taifa katika nyanja mbalimbali, hususan mazingira bora na malipo yote stahiki kwa wazee waliopigania vita vya Kagera mnamo mwaka 1978. Noel Makalindile anaripoti.
Yaliyotukuta wilayani Masasi mkoani Mtwara yakatuonyesha njia kuelekea wilayani Nanyumbu kabla ya kuingia mkoani Ruvuma. Lakini njiani tunapata vituo takribani vitano. Vyote hivi ni wafuasi wa chama hiki wakizuia msafara wakitaka kusikia sauti ya Profesa Lipumba. Ilitokea hivyo katika kijiji cha Mkarakate.
Tunataka nchi hii itawaliwe kwa haki sawa kwa wananchi wote. Haki!
Ikawa hivyo tena katika kijiji cha Nangomba. Baada ya kampeni fupi, ladha ya kibongo, hali iliyowafanya vijana waliofika hapa kusahau kwa muda majukumu mengine. Na muziki ulipozimwa, hali ilikuwa ngumu, vijana wakitaka burudani iendelee na kusahau wenzao wako kisiasa zaidi. Lakini hatimaye nguvu ya wengi ikashinda. Saa 5 asubuhi katika wilaya Nanyumbu ilitulazimu kubisha hodi kwa mwenyeji. Ni katika ofisi ya mkuu wa wilaya hii mpya Nanyumbu. Ukaribisho ukafanywa.
Tuna vyama vya siasa vingi, kuna pamoja na CUF, lakini kuna NCCR Mageuzi, kuna Chadema na CCM.
Ndio, ndio, sawa sawa
Na sisi kama wilaya kwa kweli hatujawahi kupata mgogoro na vyama vya siasa.
sawa
Mabwana tunashirikiana nao vizuri katika mambo mengi tu ya wilaya, tunawaita tunashauriana nao.
sawa sawa.
Mpaka tulipofikia ni pazuri.
Na mgombea huyu hakusahau kilichompeleka Nanyumbu, ikawa ni kampeni ya mtu kwa mtu.
Huu ni wakati wa kampeni, na wakati huu unajua kura ni siri yako. Basi pamoja na kwamba ni DC pia naomba kura yako na baraka zako na ndogo ndogo nifanyie katika wilaya hii ya Nanyumbu na pia na wazee wangu, tafadhalini sana. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kutukaribisha.
Taarifa ya Noel Makalindile kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara.
Mgombea mwenza wa kiti cha urais kwa tiketi ya CCM Dr. Mohamed Gharib Bilali amesema suala la makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma limewekwa bayana katika ilani ya uchaguzi ya chama hicho na kwamba iwapo CCM itapatiwa ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi itahakikisha inaendeleza mpango huo wa serikali.
Dr. Bilali amesema hayo katika mkutano wake wa kampeni huko Dodoma, kama anavyoripoti Victoria Patrick.
Mara baada ya kuwasili na kupanda jukwaani, Dr. Gharib Bilal akaelezea nia na wajibu wake katika mchakato wa kampeni za Chama cha Mapinduzi.
Kama mgombea mwenza, nina wajibu maalumu nilopewa. Kwanza ni kumwombea kura Mheshimiwa Kikwete ili tumrudishe tena katika uongozi wa nchi yetu.
Dakika 20 za hotuba ya Dr. Bilal mjini Dodoma eneo la Makulu zikajikita katika ahadi mbalimbali za kuboresha miundombinu ya barabara na njia za reli, ikiwa ni pamoja na barabara kuu itokayo Cairo kupitia Dodoma na kuelekea Afrika ya Kusini. Na miongoni mwa ahadi lukuki alizotoa Dr. Bilal Ahadi kongwe ya miaka nenda miaka rudi ikachomoza.
Ilani inasema tutakaa, tutapanga vizuri kuhakikisha tunafanya kwa hatua thabiti kuhamia kwetu Dodoma kama ni makao makuu ya serikali. Shughuli za kazi za kiserikali ambazo vile vile zinaingia hapa, kuna TAMISEMI, kuna bunge, kuna ofisi nyingine ambazo za serikali ziko hapa, kuna makao makuu ya chama. Hizi ni ishara kwa azma yetu ya kuhamia Dodoma iko pale pale.
Suala la wanachama walioenguliwa katika kura za maoni kuhamia upinzani akalitolea uvivu,
Lakini hapa kuna wengine inaonekana wanaingia katika CCM kwa kutafuta vyeo, wakikosa wanahama. Sasa hatuna uhakika kule walikohamia, wakikosa watafanya nini? Watahama kwenda kwengine.
na angalizo likafuata.
Tarehe 31 Oktoba, na kuombeni mwamke asubuhi vizuri, lakini muhakikishe mnaondoka majumbani kwenu hamkuvaa sare zetu za Chama cha Mapinduzi. Msichukue silaha, sie sio wagomvi.
Kisha akamtambulisha mgombea ubunge jimbo la Dodoma mjini David Malole, naye akatunisha msuli juu ya bomoa bomoa ya CDA dhidi ya wananchi.
Mtu yeyote asiendelee kuwatisha kwamba mtashwa mpelekwe porini. Hata hapa Njelengwa matatizo kati yenu na CDA yataisha na mtaishi kwa amani na salama kabisa.
Kampeni hizi za mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Dodoma zinaendelea wilayani Kongwa na kesho katika wilaya ya Mpwapwa. Kutoka Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Jumuiya ya wanawake wa Chama cha Wananchi imezindua kampeni ya nyumba kwa nyumba kwa lengo la kuwafikia wananchi wengi watakaoshindwa kufika katika mikutano ya hadhara.
Kampeni hiyo ambayo imepangwa kufanywa na jumuiya hiyo ya wanawake ya CUF inashirikisha wanawake wote viongozi kuanzia ngazi ya kata, majimbo na taifa. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Baada ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutangaza rasmi siku ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi kisiwani Zanzibar ambazo zilipangwa kuanza rasmi tarehe 10 mwezi huu, hivi sasa vyama vya siasa vimekuwa vikifanya shughuli mbalimbali za kampeni, ambapo chama cha wananchi CUF kwanza kabisa kimeanza kuzindua ilani ya chama hicho kwa Zanzibar na hii leo kuzindua kampeni ya nyumba kwa nyumba. Uamuzi huu wa kufanya kampeni ya nyumba kwa nyumba umepangwa kufanywa na jumuiya ya wanawake wa CUF na wenye lengo moja tu la kukiwezesha chama hicho kuibuka na ushindi katika uchaguzi mkuu Oktoba 31 mwaka huu. Naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya wanawake wa CUF Zahra Hamad amesema hatua hiyo itakiwezesha chama hicho kujitangaza zaidi kisera.
Wapigaji kampeni ni budi wawe wale waliojitolea muhanga na majasiri wa hali ya juu. Sisi wanawake wa CUF tuko tayari kujitolea muhanga na tunajizatiti kwa ujasiri ule ule wa kike kufanikisha kampeni zilizo mbele yetu ili kukipa ushindi chama chetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, kwa kupitia tamasha hili natoa wito kwa kina mama wajitayarishe kwa kampeni za nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Machano Hamis ametoa tahadhari kwa wanawake wa jumuiya hiyo kuacha kusikiliza mahubiri yanayoendelea kupotosha umma kuhusu upigaji kura kwa wanawake.
Anasema kwamba mwanamke hatakiwi kushiriki katika mambo ya siasa, haya mambo ya dunia, mimi hatakiwi kushiriki katika mapambano. Si kweli.
Mbali na hayo yote, mkazo na msisitizo ukawekwa.
Hasa kama kuna mtu anaweza kuyalinda maridhiano hayo, si mwingine ni nani? Kama kuna mtu anaweza kuyalinda maridhiano hayo, si mwingine ni nani? Kwa sababu anajua chanzo chake. Sawa sawa.
Rusha roho nayo haikuwa nyuma.
Mwali, TBC1, Zanzibar.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema manispaa ya Iringa kimeendelea na kampeni zake huku kikitaka wanachama wake kutoshiriki katika vurugu zozote za kuvuruga mikutano ya chama tawala inayoendelea mjini humo.
Haya yamezungumzwa na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Iringa na mgombea ubunge wa jimbo hilo Peter Msigwa katika mkutano wa kampeni wa chama hicho uliofanyika katika kata ya Kihesa Sokoni. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka Iringa.
2010, 2010.
Ni mkutano wa hadhara ambao umewashirikisha viongozi mbalimbali wa chama, huku wananchi wakitaka kujua ni nini ambacho mgombea wa chama hicho atawatimizia hasa katika sekta ya afya na masoko. Jibu na kiu ya wananchi hao ikapatiwa jibu na mchungaji Peter Msigwa.
Ya maeneo haya nitatoa kipaumbele kuhakikisha tunajenga soko ambalo linaendana na wakati wa sasa. Soko tulilonalo wakati wa mvua wauzaji wanakimbia mchaka mchaka ndani huko, na nisingependa wauzaji wakae kwa tabu. Tuliona tulikuwa na mkurugenzi mzuri, alitoa upembuzi yakinifu, akatoa ubunifu. Soko letu la mjini pale limetengenezwa vizuri, na mbunge mliyekuwa naye hakushiriki hata kutoa mawazo, lakini bado anaenda sokoni kuomba kura. Na kina mama wanafanya biashara zao, wakina baba wanafanya biashara zao. Ni lazima tuwe na soko zuri.
Kampeni hiyo ilikwenda sambamba na uchangiaji wa hiari kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kampeni hizo. Kutoka Iringa, Adolf Mbata, TBC.
Wananchi wa kata za Nsalaga na Uyole katika halmashauri ya jiji la Mbeya wameupinga waraka uliosambazwa na halmashauri hiyo ya kuwataka wananchi kutoa michango ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Hatua za wananchi hao kukataa waraka huo zinakuja baada ya viongozi wao wa mitaa, vijiji na kata kudaiwa kushindwa kutoa taarifa za mapato na matumizi ya michango ambayo wamekuwa wakiitoa kwa maendeleo ya shule za sekondari. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Katika mkutano wa wananchi wa kata ya Nsalaga na viongozi wao ulioitishwa mahususi kwa ajili ya kusomewa waraka huu umeshindwa kuendelea baada ya wananchi kupinga vikali waraka huo.
Kinachosikitisha ni kwamba katika milioni 4 na maana mitaa imetoa mtaa wetu sisi, mimi ni Itezi Mashariki, kule ni Itezi ya Igamba. Sasa mitaa miwili iliyotoa, zingine mitaa miwili imeenda wapi? Na hiyo
Kwa tu wanataka sio kwamba mwenyekiti wetu hana posho, tuwe tunachanga kwa wiki 100 100. Tuko tayari, tunajua serikali yetu yenyewe inawatenga, hawajui kujieleza kwa sababu wengi hawakuwa na elimu.
Ituguse sana kwamba kwa nini hivi kweli tuna madarasa 9 ambayo yapo, ambayo huyu kiongozi wa ujenzi wa sekondari ametuambia madarasa mbona yapo, alafu sisi tuendelee kuambiwa tukachange 3,000 ya kazi gani?
Kuimbia siku na tatizo gani?
Pamoja na wananchi hawa kudai kuwa michango inayohitajika kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa sio kweli, nimemuuliza afisa mtendaji wa kijiji hicho Bwana David Mwankunda, ni kweli waraka huo ni kwa ajili ya kuwanufaisha watu wachache?
Mimi nafahamu kwamba vyumba hakuna, lakini hawa wenzetu hawafahamu hilo. Sasa ili kutafuta uwakilishi wao, ndio maana nikamwambia undeni kamati ya watu watano ili tuje tumuone mwalimu mpate uthibitisho kwamba je, hapa shuleni kuna hali ipi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya eneo hilo inadaiwa ameshindwa kupeleka taarifa sahihi za maendeleo ya shule ya sekondari ya Uyole katika vikao vya juu vya halmashauri ya jiji la Mbeya.
Ukweli ni kwamba hivi vitu wananchi wasiende hivi vitu wanavijua. Ni sawa sawa nyumbani kwako wewe kila siku unazaa, unajua kwamba kesho huyu mtoto nitamwandalia unga. Hapa shule hapa ujenzi bado haujakamilika, bado upo na eneo bado lipo.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheye wa TBC.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini wameanza utekelezaji wa mfumo mpya ulioanzishwa na serikali wa utoaji wa leseni za udereva nchini kwa lengo la kudhibiti wimbi la ajali za barabarani na utoaji holela wa leseni, huku madaraja ya leseni hizo yakiongezwa kutoka 8 ya sasa hadi 14.